هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Watu nawauliza kwenye Qur'ani na hizi hadithi na Bible, humu hamna uzushi humu? Jamani, hivi vitabu vyote hivi vimeandikwa na watu. Hamna ukweli kwenye Qur'ani na kwenye Bible. Usinidanganye hapa. Kila kitu jamani, hapa watu nawaambia hii Qur'ani na Bible vinatakiwa hivi vitabu hivi viondolewe hapa duniani. Havitakiwi kabisa. Waislamu wanaamini wao Qur'ani ndio kitabu cha ukweli kimechaguliwa na Allah. Jamani, Na hii Bible iliandikwa na Wagiriki. Jamani, watu ukiwaambia hivi vitabu viwili tuvitupe hivi, watu hawaamini. Watu wanakuambia hatuwezi kuvitupa hivi vitabu, vinafundisha. Havifundishi kitu chochote kizuri. Uongo.
Hey man, Wagwan. Me hope you Chris and you are listening to me, man. Me want to teach you something, man, because you are a talk wool heap jive, man. Hiyo ni Jamaican Patois. Jamaican Patois, kama wewe ni rasta kweli umenielewa. Boomba clat. Sasa ninapokutana na marasta naongea nao patwa kama hivi. Alafu marasta halisi watu peace sana, wanaheshima, kauli mbiu yao one love. Sasa we sijui rasta wa wapi unakuja kukejeli imani za watu hapa. Maandiko wanayoyaamini wewe unasema tu uongo huo. Sasa watu tunasubiri huo ukweli ulionao, hatusikii. Umebaki tu mababu zetu walikuwa, mababu zetu walifanya, kwenye klipu zako nyingine huko. Watu wameiga. Sasa kama wameiga mambo mazuri nalalamika nini? Wewe mwenyewe unaiga. Umeiga marasta, sijui kama unawajua. Watu tunajua Rastafarianism ni nini. Ni imani imeanza miaka michache tu iliyopita, 1930s hapo, miaka ya 1930. Marasta wakiamini kwamba Haile Selassie wa kwanza, the Ethiopian emperor, ni earthly incarnation of Jah, yani ni Mungu aliyeshuka duniani. Sasa Mungu wako kafa, labda ndio maana unakejeli Mungu aliye hai milele na milele. Sasa ndugu yangu, hiyo kazi ulioparamia kuelezea African History Forgotten wameifanya watu na taaluma zao. Professor Walter Rodney na mabuku yake. Kama wewe ni msomaji, soma How Europe Underdeveloped Africa. Pitia series za Professor Mazrui, The Triple Heritage. Mtu anazungumza vitu kwa ushahidi. Anaelezea mambo ya Egypt, anakuelezea akiwa pale, akiongelea Ethiopia, anaongelea akiwa eneo la matukio. Wewe umekaa hapo unauza urembo rafiki yangu, alafu nataka kuzungumzia Forgotten African History. Wacha hizo. Sasa nikuzindue kidogo, huyo Mungu unayemkejeli na manabii wake ambao ni universal celebrities, akina Yesu, akina Muhammad, walikuja kuwafundisha watu hekima na ustaarabu. Huyo Mungu huyo kwa lugha ya Muhammad Kiarabu anaitwa Allah, wewe mwenyewe unasema Allah Allah, na kwa lugha ya Yesu Kiaramu anaitwa Alaha. Angalia zinavyoshabihiana hizo. Ndiye aliyoumba hii dunia. Yeye anatutambua wote kama viumbe wake popote pale tulipo. Sikiliza anavyosema katika Qur'ani. Ukifungua Qur'ani kuna sura inaitwa Al-Hujurati aya 13. Hapa Mungu anawaita watu wote, hawaiti Waislamu wala Wakristo wala watu gani, anaita watu wote. Ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika mimi nimeumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na nikawafanya mkawa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mjuane. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi kwangu mimi ni yule anayenicha mimi zaidi, anayefuata maelekezo yangu kwa unyenyekevu. Inna Allaha alimun khabir, hakika huyo Allah ni mjuzi na mwenye habari ya mambo yote. Anawaambia watu hapa, anatutaarifu kwamba anatujua viumbe wake wote, anatutambua kwa mataifa yetu kwa maana ya races na makabila yetu.
Ila mbora wetu ni yule anayemcha yeye. Anayemcha Mungu atawaona binadamu wote kama wenzake na ataogopa yale Mungu anayoyakataza: ubaguzi, uonevu, wizi, kuwazini watoto wa watu ovyo, kudhulumu, kuua bila ya hatia na mambo kama hayo. Na yote hayo yamo kwenye vitabu vyake. Allah anatujua, tuna lugha tofauti na rangi tofauti. Soma katika surati Rum, the Romans, sura ya Warumi hiyo, aya ya 22 katika Qur'ani anasema, wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Na katika maajabu yake Mungu, katika dalili zake, katika aya zake ni kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana lugha zenu na rangi zenu. Katika hilo kuna mazingatio kwa watu wenye elimu, watu wanaojua, kuna mazingatio. Watu wote tunaongea lugha mbalimbali, tuko rangi mbalimbali, mataifa mbalimbali, lakini mbwa wote wanabweka kama ilivyo. Ukikuta paka ni nyau Marekani, nyau Uingereza, nyau nyau nyau. Sasa sisi lugha zetu tofauti. Hayo ndio maajabu ya huyo Mungu. Kwa hiyo anatutambua wote kwa makabila yetu. Wewe unanasibisha dini na makabila, dini na mataifa. Ukielezea Biblia unataja wazungu, ukielezea Qur'ani unataja Waarabu. Wakati Yesu alipokuja na ujumbe wa Mungu, Mayahudi wenzake walikuwa ndio wa kwanza kumpinga hadi leo. Muhammad amekuja na maelezo ya Mwenyezi Mungu, Waarabu wenzake ndio walikuwa wapinzani wake, wakampiga mawe mpaka akawaambia waliomfuata wakimbilia Abisinia, leo tunaita Ethiopia, kwa sababu kulikuwa na kiongozi Mwafrika Mkristo, King Negus, wengine wanamuita Najash kwa sababu alikuwa mcha Mungu, na Negus aliwapokea na kuwapa hifadhi. Mtume hatimaye ikabidi ahame kwao, Waarabu hawamtaki, akahamia Yathrib ambayo leo tunaita Madina, ndio akaanza kuwatoa Waarabu kwenye ushenzi na kuwafundisha hekima za manabii wa Mungu. Tofauti za kikabila na kitaifa zinaondolewa na dini unazozikejeli wewe. Leo utakuta Ukristo upo dunia nzima, Makonde Mkristo, Mnyakyusa Mkristo, Mhausa Mkristo, utakuta kuna Mhindi Mkristo, Mwarabu Mkristo, Mwingereza Mkristo, Marekani Mkristo na kadhalika. Pia utakuta Mchaga Muislamu, Makonde Muislamu, Mzigua Muislamu, Muhindi Muislamu, Mchina Muislamu, Mwingereza Muislamu, Mfaransa Muislamu na kadhalika. Na inaonekana kama hujui kwamba kuna marasta wa Kristo na kuna marasta Waislamu na wanajitambua. Angalia hapo, nimekuwekea rasta na dreadlock zake, imamu anasalisha sala ya Ijumaa na yeye ni black, anaongoza watu weupe hapo. Mwangalie hapo alafu msikilize.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ushamuona huyo eh? Huyo ni rasta. Anajua Haile Selassie sio Mungu, hawezi kuwa Mungu, japokuwa kabaki na culture yake ya kirasta, lakini huyo hapo anaongoza sala. Wewe unatuambia nini? Kwa hiyo dini inawaleta watu pamoja, inashajiisha watu wapendane, wahurumiane, wasaidiane kama viumbe wa Mungu mmoja. Hiyo ndio dini. Sasa mimi sikuachi kwa sababu tuna vijana wanatakiwa waendane na dunia ya sasa ya karne ya 21. Wakisikia mawazo yako ya mababu, unataka wafikirishe maisha ya mababu, wafikirie safari na kazi kwa kutumia wanyama, waache kuangalia dunia ya leo na mateknolojia haya, wasikilize stori za wahenga. Kufanya kazi kwa kutumia wanyama. We magari yote haya na mafoleni haya yote, magari haya wametengeneza wazungu na Wajapani huko, sisi tunaendesha, tunapanda, tunasafiri tunakotaka kwenda. Unataka watoto wetu tuwaambie mambo ya wahenga? Kungekuwa hayo magari yote yangekuwa ni wanyama hao ndio wanapishana foleni, wanyama na nini, matrafiki wanaongoza wanyama. Hiyo mikojo na mavi yake tungeibebaje hapa? Ondoa stori za kijinga hapa.
Kwa hiyo mimi nakushauri achana na mambo ambayo yajui. Kaa hapo, panga urembo kwenye meza, subiri wazungu waje ujichekeshe, wanunue vinyago na ushanga huo na vitambaa vya rangi rangi kama unavyovaa hivyo. Angalia marangi rangi haya. Wazungu wakija wanafurahia hayo marangi, wanadhani ndio ile ile bendera ya watu wao, watu fulani hivi unawajua. Kaa kimya baba, uza urembo. Bomba clat.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟